Mnaelewa vizuri? Kwa hivyo sasa Mungu alipoumba uzima, alright? Na akaumba, alipoanza kuumba vitu akajua hiki kitaweza kuleta hii. Kabla hajakidhihirisha, aliona akasema, hapa hawa malaika wangu kuna wale wanaoweza kufanya hivi na watafanya tu. Kwa hivyo kwa vile watafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Alright? Na nikifanya hivi watafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Alafu mwishowe wataleta mauti na mimi nitaleta uzima. Basi. Praise to God. Kwa hivyo haijalishi wanafanya nini, kuna yale Mungu amepanga, yeye ashaona. Unajua kama mimi sasa ninaona hapa, sikizeni. Tumejua kuna joto linaingia hapa, tumeweka feni. Sisi tumeweka feni. Tulikuwa tunaweka feni za nini? Za kuona. Kwa sababu tulijua patakuwa na joto. Ndio tukaweka feni. Yes. Ikiwa wewe mwanadamu waweza kuangalia mbele, ukaona kutakuwaje, ukatafuta njia ya kupunguza hiyo hali. Ya we, je Mungu? Hey, nimetumia hiyo ndio muelewe. Yeah. Kwa hivyo wacheni kuwa na uoga. Waja kanisani huo sijui itakuwa joto kiasi gani, tushaeka feni. Kabla hatujaanza kuabudu hapa, feni zilikuweko. Si kwa sababu mliona joto ndio tukaweka feni. Hapana, tuliweka feni tukijua kwamba patakuwa na joto. Na yeye Mungu aliweka wokovu akijua kutakuwa na upotovu. Yeah. Praise to God. Yeah. Akajua na katika upotovu huu hao wataingia, na wakiingia pale lazima wale ambao nimewachagua, nimewateua mapema kale kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa, nitawaweka mahali kabla huko huko nitawaweka mahali ambapo huo uharibifu hauwezi kufanya kazi. All right? Ndio akasema alituweka ndani ya Kristo. Na Kristo wakati huo hakuwa mtu, ilikuwa ni neno la Mungu hapo mwanzo. Yeah. Kwa hivyo yule Yesu tuliyekuwa ndani yake si huyu Myahudi, mwana wa Daudi, mwana wa Maria, kama vile nimeambiwa asubuhi hapa, mwana wa Maria, sijui mwana wa nani. Huyo sio tunazungumza habari yake. Huyo alikuwa ni kitu tu. Wacha niwaambie for sure, let me tell you, wewe unaweza kuwa mjinga sana kama unafikiria ile nyumba unalala ndio wewe. Hiyo ni chombo cha kulala, pale pa kulala tu. And you can move tomorrow. Yes. Yeah, hata kama ni yako, you can move it and go somewhere else and live. Hey. All right. So that was just something that God knew. Said, okay, hawa naenda kuzungumza nao, kuwafunulia siri zangu. Hawajui lugha ingine isipokuwa lugha yao. Kwa hivyo nitaenda kwao kama wao. Hatujui, mimi naweza kuwa Mungu ashaenda kwa mbuzi kama mbuzi, mimi sijui. Kwa sababu mimi si mbuzi. All right. Mimi sijui kama mbuzi alikuwa ni alienda kwao kama mbuzi. Acha niwaambie, alienda kwao kama kondoo. Yesu Kristo alikuja kama kondoo. Si kwa ajili yako, kwa ajili ya kondoo wapone kuchinjwa. Oh. Yeye kwetu si kondoo. Yeye alikuja kama kondoo, ndio kondoo waokoke. Na bado mwachinja kila mwaka, oh, sijui sikukuu gani. Alikuja waokokelewe, waache kuliwa ovyo ovyo, waliwe kama chakula, sio kuchinjwa 10,000 kwa siku moja. Amnipati basi. Mbona sisikii kama mnanipata? Mnanipata? Si mseme nisikie bata mimi mmepata. Mnasema, unajua kama vile brother muuliza, ni wangapi wako kwa mtandao? Kila mtu mkono uko chini. Mimi ni mkali.
Nimeshikia pale niamke niwanyooshe mikono. Usikia vile nimebweka. Kwa sababu pastor anauliza wewe mkono wako chini. Unafanya nini mkono wako chini? Na pastor ameuliza. Ameuliza ni wangapi majina yao yako kwenye, yaani wangapi wako kwenye mtandao? Unajiuliza sijui ninyooshe, sijui sinyooshe. Unaambia nani? Hapa hakuna. Sasa Mungu asaidie, nishabadilika, nishaanza kuzeeka. Kama ni zamani wewe. Ningewasimamisha nyote. Ningewaambia pastor ngoja kidogo. Zuia hapo hapo. Simameni niwaone. Yeah, because we are not going to, we are very bad at responding. I don't know how you respond to the word of God. Kama mko wabaya hivi kurespond. Kwa Mungu mnarespond vipi? Sijui. Nyinyi ndio mnajua wenyewe. But let me tell you today, na hoja kuambia hivi. Mungu alikuja hapa kwa mwili akafunua siri zake zote kupitia kwa Yesu Kristo, ili pasiwe na siri ambayo hatujui tena. Nimekuambia nina siri ambayo nimejua. Nina siri na Yesu. Siri ambayo nimetambua ni kwamba alikuja kwangu kama mtu niokolewe. Alikuja kama kondoo ili kondoo ziache kuchinjwa. Yeah. Yeah. Kwa sababu akija kwangu kama kondoo nitamchinja. Si kazi yangu ni kuchinja kondoo mimi kula. Sasa amekuja kama kondoo kwangu, nitakula, itakuwa ni chakula. All right? Lakini sasa sisi chakula yetu si ya kuuawa, ni chakula ya uzima. Kwa hivyo ni kama kuchukua mboga uile kabla ya kuipika. All right? Neno la Mungu ndio chakula che. Hey! Praise be to God. Sasa lazima tutambue kwamba Yesu Kristo alikuja kuhakikisha siri zote za uungu zimefunuliwa. All right? All right? Alipomaliza kufunua siri zote za uungu, kazi yake ikawa haina maana tena akae hapa. Siri ya mwisho ilikuwa ni uzima. Siri ya mwisho ambayo alikuwa ametaka kuonyesha kwamba hata wale ambao wamekufa, wamelala, kufa kwetu sisi ni kulala. Siri ya Mungu kwamba kufa ni kulala. Brother, nikwambie, babako amelala. Nyinyi wazaa amekufa, nyinyi sababu hamjui maana ya kufa, amelala tu. Amelala. Basi. Masaa ya kulala ndio mengi kwenu nyinyi. Kwa Mungu siku 1000 ni kama siku moja. Kwa hivyo unaweza kusema huo ni muda mrefu kwako wewe, kwake ni masekunde tu. All right. Pakatokea kuna nini, say 900 years later, pakatokea rapture. Si ndio? Akafufuka. Utakuwa siku haijaisha. Yes. Nyinyi mnasema 2000 years Jesus died. It was just yesterday. Yesterday how? That's why bado tuko naye hapa. Maana sasa ni jana tu. Hata haijakuwa juzi. Juzi ni siku tatu. 2000 years ni siku ngapi? Mbili. Ni leo na jana. Unajua usipoangalia mambo, alitufunulia siri zote za uungu. Tujue kwamba kwa Mungu wakati mnaoita wakati kwake sio wakati. Alright? Huo ni wakati wenu, sio wake. Wakati wake ni tofauti sana na wakati wenu. Alright? Kwa hivyo hajachelewa na hatachelewa. Oh, tangu aseme atarudi 2000 years imeisha. Siku mbili hazijaisha bado. Yeah. Praise to God. The other day I was talking to someone, ananiambia, unajua nyinyi bwana mwasema atarudi. Namwambia wanaosema atarudi sio sisi. You don't believe that he's going to come back? Naambia si kwamba I don't believe he's going to come back. I believe he has come back. Wewe sasa wacha matani. Si naambia si matani. This is hiyo ndio reality. Alisema I'm going and I'm going to come back. But the world will not see. So you cannot see him.
But me, I can see him. So don't tell me those things. Wewe ndio kipofu huoni, mimi naona. Anasema usinitukane. Naambia sikutukani, nakwambia ukweli. Sio kwanza kunisomea hapa, wanasomea ati mimi najifanya. Sijifanyi, wewe ndio kipofu, mimi naona. Asharudi. Acha akaniambia yuko wapi? Nikamwambia sasa shida yako ni moja wewe. Tulisomeana sana. Nikamwambia shida yako ni moja kabisa. Nisamee. Leo nitakwambia kabisa. Sikudhani wewe ni kipofu pekee. Kumbe wewe pia bado ni mpumbavu. Sema sasa tutukana, naambia na sikutukani, upumbavu ni kuambia hujapata fahamu. Ako hapa ndani yangu. Anasema sasa angalia maringo haya. Basi mtoe nimuone. Nikamwambia anayeongea na wewe sasa ni yeye. The one talking to you ni yeye, sio mimi. Ni yeye aliye ndani yangu ndiye anakuambia haya mambo, maana yake wewe huyajui, ili uweze kuyajua, ili uweze kumwamini. Ananiambia na hiyo kitu ni ngumu. Nikamwambia ni ngumu sababu kuna kitu huna. Nini? Huna sense moja. Sema sense gani? I can hear you, I can see you, I can smell you, I can you wamesoma hizo masense za I can hear you, I can smell you, I can taste you. Yeah. Mi kwanza sasa kidogo huwa harufu mdomo wangu kidogo huwa una ka harufu kanatoka. Niambia I can smell your mouth. Nikamwambia yes, you have that sense. But suppose you didn't have that sense, ungenusa hiyo kitu? Hapana. Niambia basi huna sense ya nini? Ya faith. Niambia faith is a sense. Kama hiyo ya kuona, kusikia, kunusa, kuonja. Ukiwa huna hiyo ni kama mtu ambaye hana macho, mwambie angalia. Mnanipata au mnipati? Usiambie mtu hana macho, hebu ona. Mwambie aombe aregeshewe macho ndio aone. Praise be to God. Hallelujah. So tumefunuliwa siri zote. Kama hujaziona una imani, omba utapata. Praise be to God. Hallelujah.